Unajua wakisema wangeonyesha ishara mechi ya jana. Mechi ya jana wangeonyesha ishara hiyo ya kubebwa, wangekuwa wazuri kabisa. Lakini kama wanaonyesha leo, unajua wana makasiriko. Unabebwaje? Pira limechezwa kubwa, tumepata penati kabisa ya wazi, mtu kadaka kama kipa, refa kaacha, lakini wachezaji hawajanungunika, wameendelea kusambaza boli, tumewaua. Sasa unabebwaje vile na mpira uko kasi namna ile? Unaona kila mchezaji performance yake ipo kwenye hali ya asilimia 96. Ina maana tulijeruhiwa. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha mpira ukoje. Haya ni maandalizi ya kwenda kimataifa, juu ya tufanyaje kwenye kimataifa.
Kwa hiyo tuchukue tafsiri ya kusema kwamba mtu mzima akosei mara mbili.
Kawaida akosei mara mbili. Mtu mzima anakoseaje mara mbili? Ukishakosea mara moja unajifunza, sasa unakwenda unafanya mambo makubwa. Umeona ujio wa Shomari Kapombe, lakini watu wameona Mzamiru Yassin alikuwa hayupo, ameingia, lakini ukiangalia Sako leo alikuwa kaanza, baadaye ukaona kina nani kina wameingia na wachezaji wengine kama kina Kibu, umeona wameingia kina Peter Banda, ukaona kasi bado inaenda. Kwa kasi ile unayoangalia, kila mtu anayokuja awe ametayarisha kichwa chake kunyolewa, atie maji kichwa chake, kwa sababu atakapofika kama hakunyolewa upanki, basi atanyolewa kichwa kizima kama alivyonyolewa huyu.
Inonga ameendelea kuwa bora sana, performance ya Inonga kwa ujumla imeendelea kuwa bora.
Tutamkosea kabisa kama tutashindwa kumuongezea Onyango. Onyango ni uko bora na yeye sana. Kwa hiyo Simba tuna beki nzuri na tunafanya kazi kubwa kabisa, wanafanya kazi kubwa, ndio unaona hii performance ilivyo katika beki zetu za nyuma. Asante sana. Wenye mashaka watakuwa wana kisokolo kwinyo, kwa sababu boli wameiona, boli imetembea, tumecheza mpira mzuri na tumetengeneza magoli mazuri. Hakuna magoli yaliyotoka sijui hii offside zaidi ya sisi kupunguziwa magoli yetu ambayo tulitakiwa tushinde, lakini tumeweza kunyimwa magoli kwa sababu ilikuwa nafasi tunapata sio za offside, lakini refa anasema offside. Kwa hiyo ina maana tumepunguziwa. Hii ingekuwa kama mwamuzi angekuwa yuko fair, basi angeweza kuchezea hata 9. Tukizungumzia kadi nyekundu, ina maana nadhani hawa wenzetu watakuwa wanaizungumzia kadi nyekundu, lakini labda niwaambie tu, inawezekana kuwa wamesahau. Wao walitufunga goli moja, tukafanya comeback tukiwa wachezaji 9, Shiza Kichuya akafunga kona, lakini ikaenda tena msimu mwingine tukatolewa kadi nyekundu, tukawa tukicheza 9, wao walitangulia goli moja, tukaja tukawafunga goli 2. Kwa hiyo wasiwaone hawa tumewaonea, hata wao tuliwagonga hivyo hivyo.
Kwa performance ya Simba leo hii unadhani jinsi ambavyo wamecheza Mtibwa, walistahili kupigwa hizi tano au zile kadi ziliwaathiri?
Kasi ilikuwa kubwa mpaka unapewa kadi. Kasi ya timu pinzani ni iko kubwa. Yaani kasi ya Simba leo ilikuwa kila mchezaji yupo kwenye ubora wake. Unajua wachezaji wamekaa na mwalimu, nadhani ameweza kuzungumza nao, amewajenga kiakili juu ya mechi tuliyopoteza. Umeona kila mchezaji kaja na performance ya asilimia 90 kabisa. Anafanya kazi nzuri aliyopangiwa, ndio maana umeona tumepata matokeo. Kwa hiyo upataji wa matokeo ni kuwa kikosi chetu leo kwenye ubora uliotukuka.
Neno moja kwa marefa wetu unaambia nini? Kwa sababu imeonekana ya mambo ambayo yamewatoa timu ndogo katika mchezo yamekuwa kikisiri sana hasa katika michezo mikubwa.
Sisi tunajua TFF inafanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha mpira wetu unakuwa, na kweli mpira unakuwa. Unaona wadhamini wanaweka hela nyingi sana, lakini kwenye bodi ya waamuzi imekuwa ni kituko. Waamuzi kila siku wanafanya vituko, lakini haswa ukiangalia kwenye mechi hizi kwa wenzetu waamuzi waliostahili kufungiwa zaidi ya 4. Yaani ina maana nani? Labda tuwaambie tu kama inawezekana hawa waamuzi wanaofanya makosa ya makusudi kama mwamuzi wa jana, basi hawa waondolewe kabisa, wasiwepo, ili iwe fundisho kwa wengine. Ina maana yule atakapofungiwa miezi 3 akarudi tena uwanjani, ujengi huko kwingine, kila mwamuzi atakuwa hivyo. Ina maana wale watolewe, kaa kuna wengine wanasoma wanaofaa kupandishwa wapandishwe wenye kazi, lakini hivi itakuwa kila siku ni kituko, kwa sababu tunajua kabisa wenzetu wamesema wamesajili kwa mapesa mengi, lakini tunashangaa wanafanya na usajili mwingine wa marefa, kwa sababu unakaa kila mechi unaona kwamba wao wana timu pinzani wanaocheza nayo inafanyiwa makosa. Haswa ya jana yalikuwa ya wazi kabisa, hadi watoto wameona. Kwa hiyo ina maana imekuwa kituko. Kama unasajili wachezaji wazuri wakakupa matokeo, ndio maana unaona leo hii Simba anaposajili vizuri, unaona yeye hamna Kwenye waamuzi sisi unaona kwamba tunanyongwa, sio kwamba tunapendelewa, lakini wenzetu wanapendelewa.